Langu jina ni Fatma Juma. Leo nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara, huyu si mwingine bali ni Mr. White and Black.
Black and white.
Kwani nikisema White and Black kuna shida gani?
Kuna namna ukitamka black and white au kusema white and black, yani kama unachelewa hivi.
Anachelewa.
Black and white, yani nitamka black afu inakuja.
Basi tuseme mzee wa nyeupe na nyeusi. Kwenye nyeupe nyeupe, kwenye nyeusi nyeusi. Dirisha dogo la usajili linakaribia kufunguliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026 mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza mpaka 2026. Maneno ni mengi. Simba wamemtambulisha rasmi kocha mpya Steven Barker kutokea kule nchini South Africa ikiwa na timu ya Stellenbosch ambao wawili hawa walikutana katika nusu fainali ya shirikisho mwaka jana. Inasemekana kwamba kocha Steven Barker, watu ambao hawamhitaji Matola, yeye ndo anataka Matola awe msaidizi wake. Unahisi ni nini ameona kwa Suleiman Matola?
Ya tetesi hizo nimezipata zikimzungumzia Suleiman Matola kwamba anahitajika kuwa msaidizi wa Steven Barker, kwa maana ya kocha ambaye ndo kocha wa Simba kwa sasa hivi, kwa sababu Simba tayari ashamtangaza. Na kutokana na swali lako ukiangalia kwamba Steven Barker yeye anatokea pale nchini Afrika Kusini, si ndio? Ni kocha ambaye amefundisha Stellenbosch, na nachojua ni kwamba kutoka tu Afrika Kusini na kuja kucheza Tanzania, lazima yeye mwenyewe alikuwa na maswali mengi ambayo alikuwa anajiuliza kwamba okay, naenda kuifundisha Simba, najua nini kuhusiana na Simba? Ni lazima aanze kutafuta mazingira ambayo anaweza kufanya kazi yake kuwa rahisi. Urahisi wa kazi yake ni kutafuta pengine vyanzo ambavyo anaweza kumpa taarifa sahihi, iwe magazeti, iwe televisheni, iwe chochote kile, hata watu ambao wako ndani ya Simba na vitu kama hivyo. Lakini njia kwake ambayo ilikuwa rahisi kabisa ya kufuatilia kuhusiana na Simba, ukiachana kwamba kuna vitabu, historia, ufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Google, Wikipedia kuhusiana na Simba, haiwezi kutosha kuliko mtu ambaye ungeonana naye moja kwa moja au mtu ambaye unafahamiana naye. Kwa mimi ninavyofahamu, kama tetesi hizi ambazo zinavyozungumzwa kwamba Steven Barker anamtaka Suleiman Matola awe msaidizi wake kwenye timu ya Simba. Chanzo cha moja kwa moja ambacho mimi kaweza kanipa moja kwa moja bila tena kupepesa macho ni Fadlu Davids. Manake Fadlu Davids ndiye ambaye anaweza kawa na msukumo wa kumsaidia kwa maana ya Steven Barker jinsi gani ambavyo anaweza kwenda kuifundisha Simba kiurahisi zaidi. Na hayo maswali kwa kocha yoyote yule na mtu yoyote yule, mfano sasa hivi labda mimi nasafiri naenda Marekani, si ndio? Marekani sijui, nasikia tu Marekani ipo, najua kuna hiki na hiki na hiki, lakini ili vile vitu maisha yangu Marekani yakawe mepesi, ni lazima nianze kutafuta kuna ndugu yangu gani ambaye yuko Marekani au ni nani ambaye ashakuishi Marekani, angalau anipe picha ya awali ya namna gani naweza kuishi Marekani. Kama ni mji wa Marekani nimesema naenda kukaa labda Chicago Bulls, sawa. Kama naenda kukaa Chicago, maana yake naanza kusema hebu niwaulize watu ambao wako kule. Kule kunahitajika na nini, nifanye nini ili niweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndicho ambacho amekifanya Steven Barker, kuanza kutazama namna gani ambavyo naweza nikaenda kuifundisha Simba. Nikwambie Simba ni timu kubwa kwa sasa hivi barani Afrika. Ukubwa wa Simba ulipo sasa hivi ni wa kocha yote ambaye anaenda Simba lazima aheshimu. Nikatengeze rekodi nisiende kuharibu, kwa sababu nikienda kufanya vizuri naenda kufanya rekodi yangu kuwa nzuri. Kwa hiyo ninapomzungumzia Steve Barker kwamba hizo tetesi za kwamba zinamtaka Suleiman Matola kuwa kocha wake msaidizi, unaona kabisa kuna nguvu kutoka kwa Fadlu Davids, ndiye kapendekeza au kampa ushauri Steven Barker kwamba bwana, unaenda Tanzania kufundisha timu ya Simba. Ili uweze kufanikiwa vizuri kuifundisha Simba ni lazima umtafute mtu fulani ambaye atakusaidia, kwa sababu ninaamini kabisa wakati Suleiman Matola anaifundisha akiwa kocha msaidizi chini ya Fadlu Davids, wakati Fadlu Davids akifundisha Simba, kuna namna ambavyo Suleiman Matola alikuwa anamsaidia Fadlu Davids. Hasa inawezekana ni tafsiri kwa wachezaji ambao pengine hawajui Kiingereza, au kuna mazingira ambayo Fadlu Davids hayajui hata ya kwenda kwenye viwanja mkoani. Anakuandaa kabisa, bwana, tunaenda kwenye kiwanja fulani, huwa kina tabia hiki na hiki na hiki. Kwa tukicheza mpira wa chini sana, hawa watu hatawatupa matokeo kwa sababu mpira utakuwa utembei. Bwana, hii safari tunaenda ni ndefu sana. Ili tuifikie hii safari vizuri, lazima tuwe katika mpango huu na huu na huu na huu. Kwa ndio kitu ambacho naamini kabisa kwa upande wa Steven Barker kaweza kukitazama kwamba naenda kwenye ligi kuu ya ligi ya Tanzania bara, naenda kuifundisha timu ambayo Afrika ni ya 5 kwa ubora, Simba. Nitaendaje kufanikiwa kwenye ubora huo? Lazima niangalie urahisi wangu wa kufanya kazi. Kama akija na watu ambao wamekuja nao sawa, ambao labda ni benchi lake la ufundi, wanaweza kapata wakati mgumu sana kwenye benchi lao la ufundi. Kwa sababu gani? Cha kwanza itabidi waje kusoma tena mazingira, uanze kusoma wachezaji, uanze kupambana na mazingira ambayo kwenu ni magumu, wakati kuna mtu ambaye mkifika tu atawarahisishia. Kama unataka kwenda kufanya kitu fulani, kuuliza bwana kocha Matola, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, tunafanyaje? Anakuambia kocha, ngoja tufanye hivi. Matola. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naamini kabisa kocha Steven Barker kaweza kufikiri namna gani ya kupata urahisi wa kukochi Simba akiwa karibu na Matola. Mimi nishai kuzungumza, nadhani nishai kufanya pia na Bentv, nikasema kuna watu ambao wanakurupuka mashabiki wakisema Matola hafai, Matola hafai. Hata sababu za msingi ambayo anazungumzia Matola hawaijui. Matola huyu ambaye tunamzungumza sasa hivi, wamepita zaidi ya walimu 8 ndani ya kikosi, ndani ya klabu ya Simba, wanafundisha Simba. Wale makocha waliopita kwenye ripoti, unapoondoka mwalimu unaweza ukaandika ripoti kisha kukwamisha kitu ambacho pengine kitakiwa kifanyiwe kazi, hiki na hiki hakikuwa sawa, ili uondoke ukiandika ripoti. Manake ni kwamba kama Matola angekuwa na shida katika hawa walimu, kuna wawili watatu wangeona aibu, lakini kuna wengine watano au mmoja wawili wangetoa ripoti kwamba kuna kirusi kipo ndani ambaye ni Matola ndani ya Simba. Lakini hakuna hata kocha yoyote ashaye kuandika kama ni kirusi au na shida. Na Matola najua ni mmoja kati ya watu ambao ni waungwana sana. Kwa hiyo lazima atakaa kuiona Simba inafanikiwa, kwa sababu yeye kacheza Simba, umeelewa? Na ameenda kukochi Simba na ameaminiwa akiwa ndani ya Simba. Kwa usitarajie kwamba Matola atataka Simba ifanye vibaya ili kitokee kitu gani. Kwa hiyo mashabiki ambao wanamwona Matola kama ni mtu ambaye anaikwamisha Simba, waachane na hicho kitu. Sasa angalia Fadlu Davids, picha hiyo inakuja kama ikitangazwa Matola akiwa msaidizi wa Steven Barker, ataenda kuwaambia mashabiki kwamba fungeni mdomo wenu. Maana yake hiyo taarifa itakuwa imetoka kwa Fadlu Davids. Anawapa taarifa mashabiki wa Simba kwamba nyie ambaye mnasema Matola hafai, fungeni bakuli hilo. Matola ni kocha bora ambaye anaisaidia Simba, na ndio maana nimependekeza ajiunge na kocha Steven Barker. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona Steven Barker sasa kaenda kuchagua kufanikiwa ndani ya Simba. Mimi nilikuwa naona yani kama angesema aje mwenyewe, maana yake ni kama kwenda kupigana gizani. Ushakuonaga watu wanapigana gizani? Mtu uko gizani afu unapigana gizani, maana yake unaenda kupigana na mtu mjui. Anakuja kwenye ligi ya Tanzania hajawahi kufundisha. Inawezekana ukaja na timu nzima ya kwako, si ndio? Lakini kwa Simba hii ambayo bado inahitaji muunganiko, inahitaji kuboreshwa, bado wewe unaingia tena gizani, maana utaenda kuchanganyikiwa. Lakini Matola ataenda kuambia bwana, wachezaji huyu hapo umeona yuko kwenye rhythm, huyu hapa ana hiki, huyu twende naye hivi hivi, tufanye hivi, vitu vinaweza kuwa vyepesi sana. Kwa hiyo ninaamini kabisa mkono wa Fadlu Davids umehusika kwa kiasi kikubwa kupendekeza jina la Matola kuwa msaidizi wa Steven Barker pale Simba.
Tukae hapo hapo kwa Matola ambapo leo ilisambaa sauti ambapo kocha Julio, kocha wa zamani wa klabu ya Simba, akisema kwamba Matola alimwambia kwamba Pantev ni mtu ambaye alikuwa na mazoezi machache, watu wakienda mbali wakisema kwamba kwa hiyo Matola yeye alikuwa katika kikosi kwa ajili ya kuhesabu mazoezi ambayo yanafanywa ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi.
Nadhani pengine wanaweza kawa kuna baadhi ya watu watakuwa wameelewa vibaya au wengine wameelewa vizuri. Unajua ile nukuu ambayo ameitoa Jamhuri Kihwelo Julio kuhusiana na kile kitu ambacho alishawahi kuzungumza na Matola. Sidhani kama Julio alikuwa anataka kuzungumza kwa nia mbaya, kwa maana ya kwamba kumchonganisha Matola na uongozi au na mashabiki kwamba Matola anaweza akatoa siri akazitoa za mapungufu za kocha mwingine kuhusiana na kile anachokifanya. Ninaamini kabisa alikuwa na nia ya kuelezea labda ubora wa kocha, lakini kocha na mapungufu yake pengine alikuwaje, Au kulijua soka la Tanzania na tabia ya wachezaji husika, si unanielewa? Kwa hiyo ninaamini kabisa alikuwa na nia nzuri, lakini jinsi ambavyo imezungumzwa adhifu kama Fadlu Davids alikuwa na madhaifu ya kiufundishaji au alikuwa mvivu kwenye kufundisha, kwa anafundisha muda mchache tofauti na of course jinsi ya kufundisha mchezaji kuna muda, ndio maana hata unapoingia kwenye warm up kabla ya mchezo kuna dakika karibia 45 hivi mchezaji anatakiwa muda wote na anatengeneza mwili, anauandaa mwili kuelekea kwenye mchezo husika, si unanisoma? Kwa hiyo ukisikia kwamba alikuwa anapa muda mchache, inakuja sasa kwamba huenda mwalimu alikuwa mvivu kufundisha au wachezaji, si umeelewa? Alikuwa anapa muda mchache, au mwalimu alikuwa anaona au wachezaji la pengine alitosheleza sana kama professional. Sasa hapo inakuja kwamba pengine alikuwa hajawasoma vizuri wachezaji wa Simba na tabia zao. Sasa inaweza kaleta picha ipi? Unaweza ukaivuta hiyo picha ukaileta kwamba wengi ambao wanafundisha hizi timu au Fadlu Davids wakati anaifundisha Simba, kuna mambo mengi yalikuwa yanaonekana. Kuna kipindi kwa anazungumza wachezaji hawana fitness, si ndio? Huenda alikuwa wapi mazoezi ya kutosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vyote hivyo mimi nafikiri pengine Suleiman Matola na Julio kwa wanazungumza kwa nia nzuri tu ya kwamba huenda alikuwa hajawafahamu vizuri wachezaji wa Simba au alikuwa mvivu. Inaleta picha gani? Kwa mimi binafsi nikielewa kwa haraka haraka, kuna wakati mwingine tunaweza kuwa na wachezaji bora wa ndani ya ligi, lakini kwa sababu hatujawapa nafasi tukawachukulia kawaida. Kwa sababu kama Matola alikuwa anagundua kwamba unawachezesha mazoezi machache au muda mfupi wa wachezaji, ina maana wale wachezaji watakuwa hawana fitness, si ndio? Lakini nani ambaye ameaminiwa kwenye kufundisha? Anayeaminiwa ni Fadlu Davids ambaye alikuwa anafanya hayo mazingira. Unaanza kugundua kwamba wakati mwingine tunaweza na makocha bora, sema tunashindwa kuwaamini kwa sababu wao wanakuwa ni wasaidizi, itabidi wamfuatilie yule ambaye anakiongoza kikosi ili kuto kuonekana kama anamuingilia. Lakini wewe mwenyewe unaona, kwa sababu Matola sio mchezaji mdogo. Matola kaenda kucheza Super Sport ya Afrika Kusini, umeelewa? Kwa anajua tabia za namna ambavyo unatakiwa ujiandae kuelekea katika mchezo, jinsi ya kufanya mazoezi ili uwe fiti. Kwa anajua. Kwa hiyo inawezekana akila kiangalia na mbona wachezaji wanacheza muda mchache? Je, dakika 90 zikifika kweli tutapambana nao? Ndio utakuta mchezaji anakuwa hana fitness, anaonekana mchezaji yuko goigoi, kumbe kachoka muda ambao anachezeshwa tofauti na kipimo husika. Kwa hiyo ni story ambayo kama inafungua akili watu, ndio hapo nachukua tahadhari kwamba huenda alikuwa na nia tofauti, umeelewa? Na watu wakachukua tofauti na wakaelewa tofauti, na huenda hii kauli ikaonekana ndogo, lakini hii kauli kama ikimfikia Fadlu Davids anaweza kamuona kama Matola kama msaliti wa kutoa taarifa zisizokuwa Matola atakuja kumsema vibaya kocha wake ambaye alikuwa anamsema kwamba alimchezesha mazoezi machache alikuwa ni Pantev au Fadlu Davids?
Asante.
Pantev kwa manager. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kwa maana Matola ataenda kukisema, yani Pantev ataona kabisa nilikuwa na msaliti ndani. Kwa nini anasema haya? Kwa sababu huenda Matola pia alikuwa anajifunza kwa Fadlu Davids kwamba ni muda gani alikuwa anakaa, lakini yeye Pantev alikuwa anawafundisha kwa muda mchache. Kwa hiyo binafsi ni kauli ambayo itaenda kutengeneza picha ambayo haitakuwa na kumuona kama Matola alimtendea haki Pantev kutoa story nje, lakini ni Fadlu Davids ni mtu wa ndani, si ndio? Naye ni shabiki wa Simba, unaweza ukasema chochote kwa sababu ya kusaidia Simba yako.
Tumalize na hili, Taifa Stars jana ilicheza dhidi ya Nigeria kule nchini Morocco, mashindano ya AFCON, na iliweza kufungwa magoli 2-1. Miongoni waliosema kwamba Gamondi amesababisha yeye Taifa Stars kufungwa ni wewe hapo Lugano Israel. Kwa nini umesema kwamba Miguel Gamondi ambaye amesababisha Young Africans amechangia Taifa Stars kufungwa katika mechi ya jana?
Kwanza Gamondi navyosema kwamba amechangia kusababisha Taifa Stars kufungwa goli 2-1 ni namna ambavyo kwanza ukiachana na kikosi ambacho alikuwa amekipanga, sawa eh? Yale yalikuwa maoni yake, Ambayo ameona kwenye viwanja vya mazoezi.
Hakikustahili.
Huwezi kupinga kwa sababu kocha huwa anapanga mchezaji kutokana na ameona nini kwenye mazoezi. Lakini unapofanya kwenye mabadiliko ya wachezaji ndipo ambapo unaanza kupima kocha ana mabadiliko ya aina gani. Kuna wakati unamwona mchezaji kachoka, kuna wakati unamwona mchezaji ana performance nzuri, yani unaweza ukasema hana siku nzuri kazini, lakini bado unamlazimisha mchezaji acheze. Hapo ndo unaanza kuangalia kocha amesababisha kwa staili gani.
Tuishie hapa, chaji na zima.